Hadi kufikia miaka 3 alikuwa ameshachoka, yupo taabani analia. Ni maneno ya Bi Khadija Kopa mamake na Zuchu, ambapo Khadija Kopa anasema alikuwa anapata nafasi ya kuzungumza na mtoto wake Zuchu. Bi Kopa anasema alipata kuzungumza naye hasa alipokuwa anaanza kuingia ingia tu kwenye mziki. Hii habari ya kuimba wakati huu anahangaikia pale kwa Diamond WCB. Kwa mujibu wa Bi Khadija Kopa anasema wakati anasota pale kwa Diamond nikawa nampa moyo sana, namwambia usisumbuke na maneno ya watu, vuta subira, vuta subira. Na miaka 4 na nusu anahangaikia, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, analia hadi kufikia miaka 3 akawa ameshachoka, yupo taabani analia. Kwa mjibu wa Bi Kopa anadai kwamba nikamwambia vuta subira, haya maneno sijui alivyoanza sijui nini, nikamwambia usihangaike na maneno ya watu, tazama unataka kufocus, tazama unataka kufanya kitu gani, usipofocus unataka kufanya kitu gani? Ukisikiliza maneno hautofika mbali. Najisikia vibaya sana nikipita mitaani na kusikia watu wanamsema vibaya mwanangu. Kama mzazi lazima usijisikie vizuri, ila najua anayopitia mwanangu. Ni maneno ya Bi Khadija Kopa ambaye ameweza kuzungumza yale ambayo aliweza kupitia Zuchu kipindi anaanza kujiunga na WCB Wasafi, ambapo kwa mujibu wa Khadija Kopa anadai kwamba Zuchu aliweza kukaa pale WCB Wasafi takriban miaka 4 akiwa ananolewa namna gani atakuwa kuja kuwa msanii, na hadi kama tunavyomuona kwa sasa. Kwa mujibu wa Khadija Kopa anadai kwamba wakati imefikia miaka 3 na nusu basi akawa amechoka na kutamani kutaka kuacha au kuachana na hiyo swala la kutaka kuimba, na ndipo ambapo akamwambia avute subira na wala asisikize maneno ya watu, ila afocus ni nini ambacho anakitaka. Kwa mujibu wa Bi Khadija anadai kwamba nikamwambia usihangaike na maneno ya watu, tazama unataka kufocus na unataka kufanya kitu gani. Aliweza kuzungumza Khadija Kopa.